Baraza la Maulamaa katika Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, yani BAKWATA, leo limemteua Sheikh Abubakhari Zubeir bin Ali kuwa kaimu mufti mkuu wa Tanzania. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Kaimu mufti huyo anachukua nafasi iliyoachwa wazi na marehemu Mufti Mkuu Shaban bin Simba aliyefariki hivi karibuni. Atachukua jukumu la kukaimu nafasi hiyo kwa miezi mitatu sambamba na kushughulikia mchakato wa mkutano mkuu wa kumchagua mufti. Makao makuu ya Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA kulikuwa na shamra shamra za kumpokea kaimu mufti mkuu mara baada ya kutoka Bagamoyo, ambapo kulifanyika uchaguzi wa kumpata mtu atakaye kaimu kwa kipindi cha miezi mitatu kabla ya uchaguzi mkuu wa kumpata mufti mwingine.
Tulikuwa wapiga kura 8. Kama mnavyoona baraza la ulama wako 7 na katibu wao ni mimi, tunakuwa 8. Katika kura zote 8 zilizopigwa za siri, wala hazikuwa za kwamba kuna mtu kapiga debe au kila mtu alipiga kwa siri, akaambiwa apendekeze jina likiwa la kwake mwenyewe au la mtu anayemtaka. Hakuna aliyependekeza jina lake mwenyewe zaidi ya yeye mwenyewe ambaye tamtaja sasa hivi, kwa kuwa kura zilikuwa ni 8 na waliokuwepo wapiga kura walikuwa 8. Kwa maana hiyo yeye mwenyewe kajipigia kura na wajumbe wengine wote 7 wamejipigia kura. Alhamdulillah, tumepata ushindi ambao hauna wasiwasi. Zote kura akazipata ya kwake mwenyewe na wajumbe wengine wote wamekuwa katika kikao kile.
Akizungumza na waandishi wa habari, kaimu mufti na shehe mkuu Abubakhari Zubeir bin Ali ameahidi kusimamia umoja na mshikamano miongoni mwa Waislamu na kusisitiza kila muumini wa dini hiyo kusimamia amani sambamba na kuahidi kuifanyia mabadiliko katiba ya BAKWATA ili iweze kwenda sambamba na mahitaji ya Waislamu nchini.
Katiba tulionayo inahitaji marekebisho. Kwa hiyo naahidi insha Allah taala, nikishirikiana na wazee wangu ambao ni wajumbe wa Baraza la Ulamaa, watu wazima ndio nao, pamoja na mashehe mbalimbali na baraza lote la ulama na viongozi, katibu mkuu na safu yake, bali na washauri wengine na wataalamu wengine mbalimbali wenye ujuzi wa masuala ya katiba, tutashirikiana kwa ajili ya kuirekebisha katiba ili iweze kukidhi mahitaji ya Waislamu na madai ya Waislamu ambayo yataweza kutekelezwa kwa mujibu wa katiba. Naomba Mwenyezi Mungu ajalie yote haya ambayo tunakusudia yaweze kutimia, yaweze kufikiria lengo. Wallahu waliyyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mtazamo wangu mimi kwa haya aliyosema mufti ya kwamba kaimu mufti ya kwamba anataka kuleta mabadiliko katika katiba ni kitu ambacho ni kizuri, kwa sababu katiba ya BAKWATA imekuwa ni ya siku nyingi, mambo mengi yametokea, yamebadilika, mabadiliko ya kila ghasia yametokea.
Kaimu mufti na shehe mkuu wa Tanzania Abubakhari Zuberi bin Ali, mbali ya kuwa mjumbe wa Baraza la Maulamaa lenye wajumbe 7, aliwahi kuwa naibu mufti mkuu mwaka 2006-2009 kabla ya cheo hicho kufutwa, na pia ni naibu kadhi mkuu namba 1. Aziza Bakari, Channel 10.